Alhamdulillahi al-Malik al-Mahmud al-Malik al-Wadud musawwir kulli mawlud salatan. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Mustafa salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, nimesimamishwa mbele yenu hapa ili nipate kusema kitu ala sabili tabarruk katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo sisi kwetu kwa kutupa nafasi shekhe, kwa hakika kabisa ni katika njia ya kutabaruk, kwa sababu chini yetu hapa kuna mabwana ambao kutusikia wao kwetu sisi ni kutunyoosha pale ambapo kutakapopatikana na zalal. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kumwombea Mungu shekhe wetu kwa jitihada ambayo anayoifanya ya kuhakikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuswaliwa katika sehemu mbalimbali. Kwa hakika ni shekhe wa mfano, amekuwa akizunguruka sehemu mbalimbali na ni shekhe ambaye anatakiwa aungwe mkono na watu wengi kwa jitihada ambayo anayoionyesha. Watukufu wa Islam, toka jana na wengine juzi tulikuwa katika viwanja hivi, viwanja vya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Darul Mustafa, na kwa hakika ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo katika nyakati za asubuhi, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tulipewa darsa na mashehe zetu la kuwarehemu wazee wetu. Ni katika mambo ambayo kwa dunia tunayokwenda nayo hivi sasa yameonekana hayana nafasi, na wapo watu wanaendelea kutushawishi tukate tamaa na mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki, kama yaisa alkufaru an ashabi alqubur. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshatuambia watu waliokata tamaa na ndugu zao wa makaburini wanajulikana, na sisi sio watu wa kukata tamaa na ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Masiku machache tu yaliyopita nilikuwa nasikiliza klipu moja ya mmoja katika wanawazuoni, na yeye alikuwa anastashhid, anasema tunawasomea Qur'ani watu ambao wametoweka katika ulimwengu, na Qur'ani wenyewe tunayoisoma hali ya kuwa inaonyesha kabisa inawaingiza katika moto, na akawa anasaridi aya za Qur'ani, aya ambazo zinatoa ishara kwamba watu hawa tunawaombea dua na tunasoma Qur'ani tunaendelea kuwaapiza.
Hakika kama utayasikia maneno, na nadhani kwenye mitandao yapo, unaona tabu hata kuzirejea rejea zile aya na kuzifasiri. Utaona dunia imefikia hatua gani, jinsi watu wameshindwa hata kuelewa kitu kidogo. Sisi tumesomeshwa na wazee wetu hawa kwamba Qur'ani ukiisoma herufi moja unapata thawabu. Ukisoma herufi moja tu unapata thawabu. Ndio mafunzo ambayo tuliyosomeshwa. Herufi moja kwa thawabu 10. Alif Lam Mim thawabu 30. Ndio mafunzo ambayo tuliyofundishwa na wakatupa na dalili za hadithi sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo anatokea mtu anatuambia hizo Qur'ani mnazowasomea watu wenu mnawalaani. Ni ukosefu tu wa hata kuyachukua mawazo yake ya kawaida tu na akayachanganya na akaelewa kitu. Ni ukosefu kusema kweli unaotilika shaka kwamba ni watu wa aina gani katika ulimwengu tuliokuwa nao, kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mbwa, kamtaja nguruwe, lakini sisi tukisema ndani ya Qur'ani wakalbuhu basitun dhira'aihi bilwasit, katika neno kalbu la Qur'ani unapata thawabu 30, lakini ukimtaja mbwa wako wa nyumbani upate thawabu. Yaani hiyo ile ni Qur'ani.
Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Yaani utaona kuna baadhi ya vitu hata ndugu zetu wanapokuwa wanavisema vinashakilisha kusema kweli. Nguruwe kwenye Qur'ani yupo. Nguruwe ni mnyama haramu, lakini ukimtaja nguruwe wa mtaani upate thawabu, lakini ukimtaja nguruwe wa kwenye Qur'ani unapata thawabu. Haya ndio mafunzo ambayo mashehe zetu hawa wametufundisha. Kwa hiyo mtu anashindwa kuelewa, anachukua maana ya Qur'an. Labda warudi katika somo la usulul fiqh, kuna somo mlango maalum wa alfadh, watwalii katika mlango maalum wa alfadh, alafu wataona matamko yenyewe tu yana malengo gani, kwa sababu swala zima la mlango wa matamko yana istilahi zake, wakati gani linatumika tamko na linatumika likiwa kwa maana gani. Sasa ukiwa unatufasiria Qur'ani kwa sababu ya kuangalia yale matamko yanavyotolea maana, na wewe ndio ukasema sisi tunafanya kitu kisichofaa, basi kwa Qur'ani haina thawabu, kwa sababu viko vitu vingi ndani ya Qur'ani ambavyo havina maana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akavitaja. Kwa sababu Qur'ani ni ibada, Qur'ani yenyewe tumeandikiwa sisi ni jambo la kupata manufaa na kupata thawabu, hata kama kitu dhalili ndani ya Qur'ani unakiona wewe hakina maana, lakini sisi tunaandikiwa thawabu na tunalipwa. Asubuhi tulikuwa wazee wetu wanatutalisha hapa, tunawasomea ndugu zetu Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo sisi tunaamini kabisa kwa thawabu tunazozipata inawafikia. Lakini saa hizi wazee wetu tena wametuita hapa tuje katika jambo kubwa, jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili nalo pia ni moja katika mijambo ambayo dunia ya sasa alioni kwamba imekuwa ni jambo sahihi, lakini dunia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa istilahi Ambazo shekhe hapa alianza kutuambia maulid. Maulidi ni jambo ambalo ukitaka kufasiri kilugha zako wewe sawa, utasema kwamba maulidi haifai, lakini hata ukisema haifai, ukiangalia mfumo tunavyofanya sisi na kusema haifai tofauti kabisa. Tunavyofanya na ukasema haifai ni tofauti. Tuwe tumepunguza, tuwe tumezidisha kidogo, lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maulidi yamefanywa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maulidi yamefanywa tena katika kasri al-malakia, katika kasri la kifalme. Imamu wetu hapa Darwish alitukumbusha kidogo, na vitabu vya sira vimetuandikia tarehe nzuri sana. Makafiri wa Kikureishi wakati walipowafukuza Waislamu katika mji mtukufu wa Maka, walipowapa tabu na Waislamu wakaamua kuhama moja katika nchi ambazo Mtume aliwaashiria waende katika mji wa Ethiopia. Walipofika pale wakapata sehemu nzuri ya kukaa, na Mtume aliwaambia nendeni katika mji ambao mfalme wake ni mwadilifu, japokuwa mfalme yule hakuwa Muislamu, lakini Mtume alichukua kigezo kwamba huyu ni mwadilifu, atakutendeeni haki. Masiku waliokaa makafiri nao wakawatuma watu wawili, vitabu vya tarehe vinatuambia walimtuma mtu mmoja anaitwa Amr bin al-As na Ammara bin al-Walid waende kule. Na walipofika Amr bin al-As na Ammara bin al-Walid wakamwambia mfalme, qad nazalu ardaka qaumun, katika ardhi yako wameshuka watu, la taarifuhu nahnu wala anta, wewe watambui wala sisi vile vile hatuwajui. Wajau bidinin ibtadauha, na wamekuja na dini mpya, dini walioitengeneza tengeneza tu, ila akhir al-kalam. Mfalme akawasikiliza na wakamtaka kumuomba kwa kumwambia kabisa, walaqad ba'athana ashrafu qaumihim linaruddahum ilayhim, wametuma sisi mabwana wao, wazee wao, wakubwa wa mji wao, tuwarejeshe kule walipotoka hawa watu waliokuja katika mji wao. Mfalme ule kwa sababu alikuwa mwadilifu, fa aban Najashiyu, Najashiyu akakataa, hatta yasalahu, mpaka kwanza awaulize, na akawauliza, ma hadha dinu alladhi faraktum fihi qaumakum, dini gani hii ambayo nyinyi mmekuja nayo mpaka ndugu zenu hawa mmewafariki, mmewaacha? Jafar bin Abi Talib akasimama na akaanza kujibu maneno mengi. Awali yake mwanzoni mwake katika matla, Jafar akasema, ayuha almalik, kunna qauman jahiliya na'budu al-asnama wa na'ti al-fawahisha wa na'kulu al-maitata wa ya'kulu minna al-qawi dhaifa ila akhir. Jambo la kwanza, tulikuwa sisi ni watu tunaabudia masanamu. Aingia akilini watu wenye akili wakaabudia masanamu.
Kwa hiyo kwanza alimthibitishia kwamba huyu aliyekuja katutoa katika ibada hii ya masanamu, katupeleka katika ibada ya Mungu kweli. Ndio sifa ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwatoa watu katika ibada mbovu kuwapeleka katika ibada iliyokuwa sahihi. Jambo la pili, wanaakulu maitata, na sisi tulikuwa tunakula mizoga. Jambo la tatu, Jafar bin Abi Talib akamwambia wayakulu minna alqawiyu adhaif, kulikuwa hata sababu za msingi hakuna. Mtu mwenye nguvu ndio anampatiliza mtu asiyekuwa na nguvu. Sheria iliyokuwa inatumika katika ukanda ule wa Waarabu, shariatul ghaba, sheria ya pori. Sheria ya porini kule, ukienda msituni, alhaqu liman ghalaba, haki anakuwa nayo mwenye nguvu tumbabe. Ndio porini kule. Simba ana uwezo wa kumchukua anayemuona yeye saizi yake, anakamata anajitafunia, na mnyama mwingine anatafuta saizi yake, anakamata anatafuna. Na ndiyo bia ya Kiarabu ilikuwa katika namna kama hiyo. Lakini Jafari akamwambia mengi tu, wanati alfawahisha, tunaleta alfawahish ma la yakbalu aqlan wa shar'an, tunayaleta yale ambayo kisheria hayakubaliki na wala kiakili hayakubaliki. Alitugusia hapa fadilatu Sheikh wetu Darwish alisema moja katika mambo ambayo waliokuwa wanayaleta ambao akili haikubali, wasichana wa kike wakizaliwa tu. Mungu anasema katika Qur'an, idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilt. Mungu anasimulia katika Qur'ani pindi mtoto wa kike atakapoulizwa, mtoto wa kike aliyezikwa, wa adayaidu ni kumzika mtu hali ya kuwa yuko hai. Pindi mtoto wa kike atakapoulizwa, kwa kosa gani wewe umeuliwa? Hebu fikiria. Waarabu walikuwa wanawachukia watoto wa kike wakiwa wachanga, lakini wakishakuwa watu wazima wanataka kuwaoa. Hivi kweli inaingia akilini? Wakiwa wachanga wamezaliwa, wanawachimbia mashimo, wanawafukia. Lakini wakishakuwa wakubwa, wakibahatika kama hawajauliwa, wanatufaa hawa kuwaoa. Hivi hawa hata watoto wa kiume wanaowataka watapatikana kwa wao peke yao, wanaume watupu. Kwa hiyo haya ndio Mtume akawakataza. Jafari anamwambia mfalme, sisi tulikuwa ni watu ambao tunaleta mambo ambayo hayakubaliki kiakili ya kawaida kabisa, yanakataa. Na hata wewe ukiona akili ya kawaida haikubali. Jafar akaendelea kusema, kutoa habari ya Mtume. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza kusema uongo, akatuambia semeni ukweli. Mtume huyu akatufundisha uadilifu. Kayazungumza Jafari mengi sana. Haya aliyosema Jafari ndio tunayafanya sisi kwenye maulidi. Sisi maulidi tu. Na sisi tunamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana sallallahu alaihi wasallam shadida alhayai wa tawadhu yakhsifu na'lahu wa alu majara. Tunaoyasema kwenye maulidi ndio yale aliyoyasema Jafar bin Abi Talib katika kasri malakia. Kwa Jafar alisoma maulidi akiwa kwa mfalme.
Na sisi tukianza kusoma maulidi tunasoma na Qur'ani, na Jaafar alimalizia kwa kusoma Qur'ani. Sheikh alituambia hapa mwanzo wa surati Maryam. Kwa hiyo ukitaka istishhadi ya maulidi ile aliyofanya Jaafar ibn Abi Talib kwa kutaja sifa za mtume katika Kasrul Malakia, tosha kabisa, ni dalili. Sasa kama unataka mtu wa balagha, kuna karina, kuna nini, chukua weka. Kama kuna tashbihi weka, lakini inatosha kabisa kuwa ni dalili, kwa sababu aliyofanya Jaafar ndio tunayofanya sisi kuwaambia watu, na faida yake iliyopatikana ni kubwa sana. Baada ya kutajiwa mfalme sifa za bwana mtume kwamba alikuwa huyu mtu aliyekuja kutukataza mabaya na kutuambia tufanye mazuri, ametuambia tufanye sisi tuwe waadilifu, tuwe wa kweli. Haya aliyoyasema Jaafar ni sifa za mtume tupu, akuongeza kitu. Mfalme alichokifanya akasema, kama huyu mtu ana sifa hizi, basi hakika kabisa huyu atakuwa kweli mtume, ila mimi bado moja tu hapo, ukiniambia ndo nitaweza kumkubali. Mitume yote ninavyojua mimi, kwa sababu mfalme amesoma vitabu vilivyopita na amejua mitume inakuwaje, nipe tu dalili ya kutoka kwa Mungu wake. Ndio alipomsomea mwanzo wa surati Maryam, na mfalme baada ya kusoma mwanzo wa surati Maryam pale pale akasilimu.
Takbir.
Fa aslama an-Najashiyu, mfalme Najashi akasilimu. Tarehe zinatuambia alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamswalia swala ya ghaib, haina mushkeli. Na vitabu vyote vya tarehe, sira zote zimeandika. Haya ni maulidi, kwa sababu maulidi ni kueleza sifa za Bwana Mtume Muhammad. Tunayofanya sisi hapa, tunamtangaza mtume, tunamueleza mtume, na faida yake ya kuelezwa mtume, faida ya kwanza kubwa iliyopatikanwa, kasilimu mtu. Unataka tena ushahidi gani zaidi ya kwamba mtu umetoa ushahidi na akasilimu? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.